Bana, inakuaje? Kama kawa kama kawaida, Designer Snake right here. Mara nyingine tena leo tunakutana kwenye University Podcast kama kawa. Sasa leo nipo na moja kati ya mchizi ambaye anajifanya na hoji wenzake. Sasa leo kakutana leo yani leo atatueleza hapa bana, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Aminia kabisa.
Fresh tu.
Harakati zinasemaje kwanza?
Zinaenda tu hivyo, tunazisukuma.
Watoto 2000 vipi?
Ah, 2000 wapo.
Wapo. Vipi lakini ndugu yangu, mambo yanasemaje TikTok? Maana saizi wewe umekuwa hot na SDM nyingi.
So sana, ila ndio hivyo tunapambania, unaelewa, ndio kipaji chetu. Lazima tukaze kabla tu.
Kwa ile ni kipaji chako, sio kwamba labda kuna mtu alikushauri na nini kwamba kuna mambo yanafanyika ama uliona kwa mtu?
Hamna, ni kipaji changu tokea kitambo, ndio maana yani nafanya tu chochote, hata mtu aniambia hicho ulichofanya sio sawa, mimi wanafanya.
Wewe unafanya tu.
Nafanya.
Mradi watu wa enjoy.
Watu wa enjoy, wacheke hivyo basi.
Sawa, kutokana na kazi ambayo unafanya sasa hivi hii ya content na nini, unaona kabisa kwamba ni kazi ambayo itakuja kusaidia kwa baadaye kuendeleza kipato na nini?
Yeah, so baadaye hata sasa hivi tumeshaanza kuona effort, nishaanza kuona progress. Naona zinanisaidia hivi na hivi, kuna vitu napata ambavyo hata siku expect. Maana for the first time natengeneza hizi TikToks, nilikuwa ninatengeneza tu kwamba mimi napendaga kuwa fame. Kwamba nataka tu niwe fame. Lakini mwisho wa siku nakuja kuona kumbe watu wanakitake hichi kitu serious. Wananiita sijui fanya hichi, tunakulipa hichi na hichi, nikaona aha, kumbe hela naweza nikapata.
Kitu hichi.
Yeah, ndio hivyo.
Hadi sasa hivi tangia uanze hivi vitu ni mwaka wangapi na mafanikio yapo vipi hadi sasa?
Sina mwaka na miezi kama 6 au 7. Mafanikio ni makubwa, nafanya na kazi na kampuni kubwa kubwa, Itel, sema Meridian Bet, Sprite. Yeah.
Hawa kazi zinaenda unyamwezi kabisa.
Kazi zinaenda, si unaelewa tena.
Na kuna kwanza nataka kuna ile challenge ya kwanza kabisa ndo nakumbuka, na hii pia ni challenge ambayo pia ilikupeleka mjini. Kuna ile sina na dinywa na sukuma.
Ile ilikuwaga ni freestyle, ilikuwa ni Idi, nipo mimi na Dak. Tukaweka beat hivi. Unajua tena tulikuwa tujaalikwa. Siku ya Idi tukaona ngoja tu tuimbe imbe. Tukaweka beat na mapiano. Tukaflow nalo hivyo. Ikatokea freestyle tukaposti watu
Na ilienda ile.
Ikatembea.
Da.
Watu wasukuma wasukuma.
Noma sana. Hivyo Wasukuma hawajatafuta wako na bala nyie, nyie mnatuzingua nyie.
Hamna, hawajatafuta.
Hawajaleta changamoto yoyote.
Hawajatafuta hizo changamoto yoyote.
Da, noma sana. Vipi lakini college sasa hivi ushaua ama vipi?
Hamna, college sijaua. Nipo pale nimeingia mwaka wa kwanza sasa hivi. Sure. Yeah.
Huu ndo mwaka, ni mwaka wa kwanza?
CBA. Huu ndo mwaka wangu wa kwanza.
So kwa kwanza sijaelewa vizuri kwamba ni degree mwaka wa kwanza.
Degree mwaka wa kwanza.
Ile miezi iliyopita ambayo ilikuwa maana nimejua unasoma CBA kitambo.
Hamna. Yaani nilikuwa nimemaliza na nilio nini? Form 6. Nimemaliza form 6 kuja chuo. Ule mwaka wa kwanza kusoma.
Ah, okay.
Yani niliingia tu ipapa, ngaona soma.
Kwa changamoto ilikuwa ni nini mpaka ukajengia mwaka huu wa kwanza na nini?
Mambo mengi afu kuzoea maisha na harakati za hapa na pale darasa. Unajua tulikuwa utulie ili ndio usome vizuri. Kwa hiyo nikaona ngoja nitulie kwanza. Kutulia yenyewe sasa hivi kutulia naona yenyewe bado situlii.
Unaona mambo mengi.
Mambo yanazidi kuwa mengi.
Hela unazishika unaona kusoma nini?
Acha tu.
Hivi kwanza watu wengi wanakufahamu kwa jina la Enzoh, si ndio? Sasa watu wanataka kujua Enzoh ni nani na ni mtu wa wapi?
Mi nimetokea Tanga.
Tanga kubwa baba.
Tanga sehemu fulani hivi inaitwa Nguvumali.
Male. Wilaya gani? Mimi mwenyewe mtu wa Tanga unajua.
Tanga mjini.
Mjini hapa.
Ukifika Tanga mjini ulizia Nguvumali. Yaani watoto wa kishua wengi utasikia Raskazoni, Nguvumali na wapi? Na wapi? Kange labda kule watu wamejenga jenga
Huko kwa Arabu Arabu huko mpo wote huko. Ah, noma. Sasa Enzoh ni nani?
Enzoh.
Jina lake tujue.
Ah, mimi jina langu ni Muki. Muhsin.
Muhsin.
Mtoto wa Kiislamu, unaelewa tena.
Da, noma. Umesha kwenda msikitini lini lakini?
Ah, kitambo sana.
Kwa tusali baba.
Sio muongo. Sio muongo. Hamna kusali tunasali. So mpaka niliokwenda msikitini. Hamna. Afu mimi ni mtu ambaye nimelelewa kwenye dini mbili.
Kwa hiyo eti sio kwenda tu mpaka eti niende msikitini niswali, amna. Njia zipo nyingi za kusali hata nyumbani. Fresh namkumbuka Mungu.
Sasa nataka uniambie ni kitu gani ambacho ushakutana nacho katika maisha hadi leo ukikumbuka unasema ni Mungu tu, yani amekupambania hadi umefika hapa sasa.
Kitu ambacho nishakutana nacho kwenye maisha. Swali gumu.
Ugumu uko wapi hapo?
Yaani kwenye maisha chuo au wapi?
Yaani unajua tunasema maisha yote kwamba kuna situation ambazo ushakutana nazo ambazo zingine zilikuwa ni nzuri, zingine ni mbaya, ambazo unasema da nikikumbuka kweli da ni Mungu tu. Yaani isingekuwa Mungu mimi nisingekuwa sasa hivi hapa nipo hivi, ama ningekuwa niko hivi, sema ni Mungu tu alifanya wakati ule nikaweza kutoka katika ile changamoto.
Aha.
Yes.
Ah, okay. Labda
Umecheka kwanza.
Labda kufaulu form 6 kuja chuo.
Kwa hiyo ngoja mwenyewe ujiamini kama utafaulu.
Nakumbuka mimi nimesoma form 6 PCM. PCM. Na hivi kama unavyoona hivi akili zangu si hivi hivi. Si hivi kurukaruka. Sasa kipindi hicho yani mimi shule, oh, watu wanasoma. Wanya PCM wanasoma. Yani mimi ndo nilikuwa sionekani kwamba nipo serious. Lakini Maana unakuta pale shule nimesoma Galanos.
Jokes nini?
Galanos ni shule fulani hivi special na support vipaji.
Yeah, sana.
Kukija kamziki kidogo. Oh, huo nimeenda. Alafu mimi ndo nilikuwa dancer pale. Yani ndio ule.
Noma.
Kwa hiyo siwezi nikakosa tukio. Naenda. Mwisho siku naonekana sipo serious. Tukafanya mtihani wa mwisho hivi na hivi. Nakumbuka somo ambalo lilikuwa liniangusha ni kemia. Nafanya mtihani wa chemistry paper 2, paper 1 nilisaidiwa. Nafanya mtihani wa chemistry paper 2. Nimebakisha kama nusu saa. Alafu mimi waga yani kama nashindwa kufanya kitu, siwezi eti ile nikadanganya eti waga na kwa msimamizi akaja akanisimamisha, yani karibia nusu saa kuisha mtihani.
Kwa force.
Anakuja ananiamsha, vipi mbona hufanyi? Kafungua hivi nimejaza ile booklet upande mmoja tu hivi.
Da.
Mimi naijua tayari. Mimi tayari nishaharibu.
Da.
Nikaforce force nikaombaomba nikajaza.
Da, no.
Matokeo yametoka hivi na hivi na hivi. Nilishangilia sana hadi kila mtu akawa anajua nina 1. Kumbe tu nilikuwa najua kabisa hapa na fail ila nikafaulu. Na nikapita.
Kweli Mungu alikusimamia.
Acha tu. Mungu mkubwa sana. Na waliokuwa wanasoma wanang'ang'ana hivi na hivi.
Na wewe ni mojawapo ya mtu ambaye unaamini kwamba sio kusoma sana sio kufaulu.
Kusoma sana sio kufaulu. Uwe tu na akili ya maisha basi.
Kwa wale ambao wanasoma sana wale bana, mimi sio kama nawakataza msisome. Someni, lakini kuna time inabidi bana uwe una enjoy. Hata mimi mwenyewe nikikumbuka kuna situation nishakutana nayo. Niko form 4. Nakumbuka mtihani wa moko nilipata 429. Yaani hata siku, yani tuseme ni zero ile. So, ni yani sijui shit. So ni nani 34. 34 nilipata. Alafu mtihani ulikuwa napata 29 29 29. Yaani sifiki hata D. Hadi mama akaja kuniambia tafuta D mbili tu kijana wangu.
Da.
D mbili tu upate cheti, lakini kuna wale ambao walikuwa wanasoma sana kwenye mtihani wa mwisho walishangaa hadi sasa mimi nikienda shule niliyosoma wanasema tu kweli wewe Mungu alikusaidia. Kuna watu ambao walikuwa wanasoma mwisho nikaja nikawapita. So lakini tu tunasoma, kumbuka pia kuna lazima tuwe tunachangamsha akili, unajua kwa sababu mambo ni mengi sana, ukisoma sana utapagawa.
For real.
Wenyewe wanakuambia Mwalimu Nyerere kasoma, wewe nani? Wewe utaishia wapi? So ni vile vile. Sawa, nataka kujua bana zile challenge ambazo unazifanya. Kuna challenge nyingi zipo. Nataka kujua katika maisha vile vitu ambavyo unavipitia ama inakuwaje mpaka unachora zile idea mpaka zinakuwa vile na watu wanazikubali na wanazi appreciate.
So for the first thing, mimi yani napendaga kuwa different na pia different. Ukiangalia hata ma content creator wengi Bongo, kama hana vipaji viwili basi ana vitatu. Either atahoji watu, either ata dance au kufanya hizi TikToks kuimba, au either atakuwa na nilio anafanyaje, ana act.
Yes.
Lakini mimi na act, na dance, na hoji watu. Mimi na shoot. Mimi na record na edit video zangu. Mimi naweka podcast na shoot watu. Mimi naweza nikatengeneza labda challenge hivi na hivi na hivi. Mimi natengenezaga remix za nyimbo. Kwa hiyo vitu vingi. Kwa hiyo naweza nikatulia hivi. Naona labda Wanangu wamemiss kitu fulani. Hicho alicho kimisi ngoja niwatengenezee.
Yes.
Ehe, labda wanangu wamemiss hichi na hichi na hichi, nawatengenezea ya hivyo.
Hebu nionyeshe kwanza, hebu nihoji na mimi hapa tuone, nionyeshe unavyohoja, eh?
Ah, koje? Sasa koje inabidi nijipange.
Ah, sawa, yani twende tu na yani kwamba si umeshafanyagwa na experience na hivi vitu. Nataka nipige maswali mawili ambayo unasema da kweli kwa jinsi tulivyoniona, japokuwa hujanijua kiundani, lakini itakuwa ni rahisi kukujibu.
Hapo ngoja swala kwanza tuseme baba ningekuuliza demu wako akaja ghetto, ukapita naye hivi afu akazima, wewe utafanyaje?
Hiyo sasa ndo inanikumbusha kuna ile meme zile. Wewe unalala naye mtoto wa watu. Bana, hiyo ni mbaya. Mi kwangu sidhani
Hilo swala zito sana.
Hatari sana. Umenipiga penyewe. Ungekuwa ungefanyaje?
Mimi
Yani kaja yule demo, yani demo yani amekuja tena, amezima yani.
Labda awe demu wangu. Lakini kama eti kwanza siji yani waga mimi na demu moja. Kwa hiyo yani na demu moja.
Una demo moja. Una wewe
Ah, kweli michepuko sina.
una michepuko.
Simu yangu ije hapa afu angalia DMs, angalia kila kitu. Naga michepuko.
Hey.
Na leo tu nilikuwa na demu wangu na katoka hivyo kaenda kwake.
Lakini DM zinajaa sasa hivi.
DM zinajaa fresh. Kwa hiyo yani ingekuwa ni kipindi hicho kwamba sina demu hivi, ningekuwa labda si mademu wengi. Nikiwa sina demu mmoja nayempenda, mademu si wengi. Kwa hiyo ningekuwa namuita huyu namchukua, sema geto kwangu. Ambia geto ngine namchapa, labda geto la Daki, labda geto la Madibwai. Naenda kule namtoa visauti hivyo fresh.
Sawa, na nataka uniambie angekuwa ni wewe demo amekuja yani huyo huyo wa kwako kaenda.
Ah. Si ndo kama hivyo, trick ya kwanza nisingemleta kwangu, ningempeleka kwa watu. Alafu trick ya pili, hapo ningeita tu wana, oh wanangu hivi na hivi na hivi kimetokea hichi na hichi na hichi, wanangu wanangoja pale.
Yaani
Hapo hapo ndo nitapata ushauri. Kwa sasa hivi sidhani kama eti nitaweza eti kwamba niseme kwamba nitafanya hichi na hichi na hichi.
kwa hebu tuambie wewe, kwa mfano upo na mpenzi wako amekuja ghetto, alafu amekuja tu akadai.
Sidhani.
Wewe utafanya nini? Tuambie katika comment section kwamba utamkimbia ama utamfanya nini?
Au akazimia.
So, maana hiyo ni balaa hiyo. Sababu nikikumbuka na ile memes utasaidia polisi cha kujibu. Waga nachoka kabisa. Sasa nataka uniambie na Dark mlikutana mwaka gani na ilikuwaje mpaka mkawa marafiki na nini?
Dakika tumekutana kitambo tangia form 5.
Kwa mlisoma wote?
Hamna hujasema wote, lakini nilianzishaga nani fulani hivi kama familia fulani hivi ya social shule tofauti tofauti. Ilikuwa inaitwa Gabax Farm. Kwa hiyo ndo kipindi hicho tukakutana na Daki. Tulikuwa tuna page yetu tunaombaomba watu, oya tumeni picha hapa tu post. Kwa hiyo ndo Daki nikawa nawasiliana naye sana. Lakini kwa simjui sura wala nini.
Kwa mlikuwa mnajua
Ehe, kwa tunajuana tu hivi na hivi.
nda noma.
Ehe.
Hatari. Kwa vitu
Mpaka tulipofika chuo tukawa tunakaribia kufika chuo, akaniambia wa tuingie chuo wote. Ndio siku tukakutana tukaingia chuo wote. Ndio yani ndio nikamwona hivi. Nikajua.
kwa wenyewe mmekuja kujuana chuo, ni wana ambao mlikuwa vipi kama kawa, lakini sura kwa hata status nini nini.
Hatuonani sura eh.
Kwa hiyo mlikuwa tu mnaonana kwa status ama pia mlikuwa muonani pia?
Yani mimi hapo waga na hizi yani nakuwaga na namba nyingi. Sionagi umuhimu wa kutumia social media kama nikifika pale sikuti notifications. Nataka nikifika nikute ma notification. Kwa hiyo wifi eti wifi. Kwa mimi status waga siangaliagi sana. Naangalia watu wachache yani mpaka nikujue. Sasa kipindi hicho nilikuwa sijamjua, siwezi nikaangalia. Kwa hiyo nakuta napita tu.
Da, noma sana. Vitu gani ambavyo ukiwa mbali na Dark waga lazima ni uvikumbuke, yani kwamba angekuwepo mwanangu hapa sasa hivi hapa, tungekuwa tushafanya kitu.
Labda content, labda kurap hivi, maana yeye ni mtu wa rap, yeye ana freestyle hivi na hivi.
Ni rap.
Ya, anaweza akachana mtu mmoja mmoja hapa.
Da, noma sana. Na hicho cha kwanza, eh?
Cha kwanza, chengine labda PS, kibonde wangu yani nikiwa naye lazima anipaga vi challenge yani.
Kuona mganda sana. Wa Dark. Jamaa anakudhalilisha mbele za watu hapa.
Amna ongee.
Sawa, hamna, najua anaona. Najua anatakiwa na hichi kipande. Naye siku mkande alafu tuoneshe. Sio anatamba kwamba ni kibonde. Sasa hivi mtu akikwambia huna mbele wala nyuma, utamjibu nini?
Sina mbele wala nyuma. Inategemea niuliza sehemu gani.
Anakuja tu, mwanangu huna mbele wala nyuma.
Mbele nako. Yaani ujue mtu akikwambia hivi una mbele wala nyuma ni swala la kumuonyesha.
Mimi nitamwambia nyuma sina, maana nitashindwa kumuonyesha nyuma. Lakini mbele ninako, kwa hiyo nitamuonyesha kwamba mbele ninako, eh.
Kwa mbele utamuonesha. Kwa hata mbele za watu ndio utamuonesha wenye mwezi kabisa.
Ah, mimi siwazi, imradi kuthibitisha kwamba una mbele. Maana kila mtu atakuwa anaangalia, he, tuone huyu ana mbele.
Vipi?
Mwanaume unakuwaje na nyuma?
Ah,
Mwanaume una nyuma, una mbele, eh.
utakuwa na mbele. Sawa, noma sana. Ah, sawa, na pia nataka kujua hivi ni mwanamke gani ambaye huwezi kudate naye? Sawa, upo na mpenzi na nini, lakini mwanamke ambaye ana tabia fulani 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 hawezi kuwa mchumba wako ama mdemu wako kabisa.
Ah, cha kwanza mwanamke ambaye ni popular. Chengine mwanamke ambaye hasapoti au hapendi kitu ambacho nakifanya. Chengine mwanamke ambaye sio mvumilivu. Chengine mwanamke ambaye haniombi hela, yani yule mwanamke ambaye hakupi nanilio ya ku challenge ya kutafuta hela.
Akupi chai.
Chengine mwanamke ambaye ni mbovu. Chengine mwanamke ambaye ni mzuri sana, siwezi nikadate naye.
Mwenye nyashi.
Mwenye nyashi labda, yani sio kubwa. Yani asema matako makubwa, awe tu na mwili fulani hivi unaoeleweka, sio matako.
Kawaida.
Unajua matako ni mazuri kwa nje kwenye nguo, lakini ukimvua nguo ukiangalia hamna kitu.
Ah, noma sana.
Awe na mwili fulani hivi hata uweza ukambeba. So demu ana mwili kaa nini bwana sijui.
Bana, huyo unasema yupo hivyo? Yule wa kwako yupo hivyo?
Mimi kwangu yupo hivyo, ndio maana nimetulia naye.
Ah. Sasa mimi najua wewe wapo unatuchuuza tu hapa.
Hamna kweli. Nimeshaambia simu ile pale, angalieni DMs zile pale.
Umemposti lini?
Nilimpost juzi Snapchat. Lakini ukiingia TikTok, ukiingia Instagram utamwona.
Yupo.
Nimempost ya.
Unamposti kabisa, upo naye.
Yeah, namposti kabisa hadi mama anamjua.
Sawa. Kwa tayari ushamtambulisha.
Hamna, sijamtambulisha, mama anamjua. Sina hamna, nkioa nitaambia.
Harusi lini?
Mario mwenyewe hadi sasa hivi hajaoa.
Lakini mwenzako tayari pale ana kidota.
Monde hadi sasa hivi ana hela na hajaoa. Niwe mimi.
Ah, wewe tatizo vijana wengi wanakataa kuoa.
Hamna, ujue kuoa bwana kuna ile kitu kwamba mnagawana nusu kwa nusu. So ukifikiria
Kuoa.
Au sasa ndo ugumu unapokuja. Alafu siku hizi kuoa sio nyama.
Kuoa sio nyama.
Sio nyama la nini?
Sasa mimi kuna kitu nataka tuzungumze hapa. Nataka unipe maoni yako. Ah, hivi wanasema kwamba watoto wa 2000 wamekuja kwa nini ni chachu wa kumomonyoko wa maadili. Hii ni sawa ama ni kelele tu za watu wakubwa wakubwa na nini?
Ah, labda ningesema yani kwamba ma-icon wengi wa watoto 2000 ya ma-icon wengi ni kweli wameonyoka maadili.
Ha?
Tuseme kama Paula.
Paula.
Paula unajua mwanzo alipoingia hivi na Paula kina nani ya.
Alikuwa noma eh.
Oh, hivi Pipitida ni mtoto 2000.
Na yule anaonyesha 2000 kabisa yule.
Sasa ndo kama wao wanatuchafulia.
Kwa hiyo kwa ni kweli wameharibu nani maadili.
Wanaharibu maadili.
Da, noma sana. Sasa nataka tumalizie malizie hapa, tunaenda kufunga mwaka na nini, ikiwa hapa bado siku chache. Unawaambia nini watu ambao wanakutazama na watu ambao wanakufuatilia katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali na nini?
Watu wanaotazama niwaambie tu kwamba na wanaonifuatilia ni kwamba bado yani ndo kwanza nimeanza safari yangu, sio kwamba eti ndo eti hivi na hivi, hapana. Na miaka mingi sana kwenye industry ya kufanya mambo fulani fulani fulani.
Yes.
Kwa hiyo yani naomba tu wanisupporti. Yeah, they should support me. Hivi na hivyo, ninapokosea waniambie. Yeah, hivyo I just want their support.
Mambo ni mengi.
Yeah, mambo ni mengi sana.
Nataka uwaage bana watu ambao wanakufuatilia na nini, waambie uwatakie heri ya mwaka mpya na Christmas, kwa sababu ndo vitu ambavyo vinaenda sasa hivi tunaenda kusherehekea, unajua. Lakini pia nataka ushare nao kwamba waambie kitu chochote kuhusiana, kwa sababu unajua kuvuka mwaka kwenda mwaka mwingine kuna watu ambao hawajafika sasa hivi, kuna watu ambao wamepata changamoto, kuna wengine sasa hizi wapo mahospitali hawajui watapona lini. So nataka waambie wewe kwamba kwa kiasi gani ambapo yani unashukuru Mungu kivipi, lakini pia ushare nao mambo mawili matatu kuelekea mwishoni mwa mwaka na vitu kama hivyo.
Yeah, so kuelekea mwishoni wa mwaka ningependa tu Kuwashauri kitu kimoja kwamba sherekeeni na wazazi wenu, sherekeeni na watu ambao kitambo hamjaonana nao, maana mkikutana na watu ambao kitambo hujaonana nao wanawapaga inspiration fulani kwamba "Ah, tunakuona au umebadilika, fanya kitu fulani fulani fulani." Tena most of them wanakuwaga ni familia au wazazi, ndo wanakuwa ni watu wazuri kuwasiliana nao. So kutaneni, au kama siku zote hujaenda kwa wazazi, nunua kitu fulani fulani fulani, nenda kwa wazazi, sijui ni Moshi huko, sijui and then mkasherekee Christmas, mwaka mpya, au sherekea na watu unaowapenda hivyo.
Bana, leo nilikuwa na bwana Muksin.
Muksin.
Msizoee kumuita Enzoh na nini. Hebu sometime muiteni jina lake la wazazi bana, sio oh, Enzoh eti kimda wote mnamzoea, mtakuja kusahau jina lake bana. Hii ilikuwa ni University Podcast, na mimi niwaambie bana, tuendelee kusherehekea vizuri, kwa sababu unajua kufika mwaka mwingine kutoka mwaka ambao ulikuwa huu, tunamalizia mwaka 2024. Kuna vitu vingi ambavyo umekutana navyo, kuna vitu vingi ambavyo vimekuvunja moyo, kuna vitu vingi, vingi ambavyo vilikufanya uzidi kupambana. So kikubwa, endelea kupambana, pambania ndoto zako. Najua changamoto ni nyingi na tunapitia vitu vingi sana mbalimbali. Usivunjike moyo, endelea kupambana. Na hii ni University Podcast, usisahau kufollow, usisahau kusubscribe kwa sababu kuna vitu vingi vinakuja. Mimi ni Designer Snake, nilikuwa na mwanangu kabisa leo, mhoji kahojiwa.
Enzoh Deadly.
Bana, tukutane next time. Bye bye.